Bila makao na mali ya maelfu ya pesa kuteketea katika moto mkubwa eneo la Ilbisi, kaunti ya Kajiado. Moto huo unaokisia kuanza kutokana na jiko la makaa uliwawacha wengi wakiuguza majeraha. Tupate taarifa hii kwa kina.
Takriban familia 10 zimepoteza makao yao katika mkasa wa moto ambao umeteketeza nyumba zao huku mali ya thamani ya maelfu ikitokomea. Moto huo unakisiwa kusababishwa na jiko ambalo lilikuwa katika nyumba moja eneo la Ilbisi, kaunti ndogo ya Kajiado. Walioshuhudia kisa hicho wanasimulia kuenea upesi kwa moto huo hadi kwenye majumba ya kukodisha. Juhudi za wakazi kuzima moto huo na kuokoa mali ziliambulia patupu kufuatia makali ya moto wenyewe.
Moto huyu jirani yangu ameasha moto kwa nyumba na akafunga mlango. Na hiyo jiko ilikuwa imewaka sana. Na ni kama alikuwa amesokesha karibu na kiti. Hiyo kiti ikachukua hiyo moto yenye ilikuwa kwa jiko. Sasa moto ikalikuwa nyumba nzima.
Wilson Muraya, mmoja wa waathiriwa, anakadiria hasara chungu nzima. Kila kitu alichomiliki sasa ni jivu baada ya nyumba yake kuteketea. Kwa sasa amebaki akiomba hisani ya Wasamaria wema kumfaidi yeye na wenzake na blanketi, vyakula na mahali pa kujistiri.
Sasa tunahitaji msaada kutoka kwa serikali ya kaunti wakuje atusaidie na wasaidie hao wanalala nje leo, na wasaidie na chakula na mattress ya kulala, na watafute wazima moto juu tunaona kila siku moto inatokea hii town ya Bissil, watu wengi wanaumia, hakuna watu wanakuja kusaidia watu kwa haraka. Kwa hivyo tunaomba kiongozi wetu washughulikie hiyo kazi. Moto inawakanga hapa kila siku na hakuna, hatuoni msaada yoyote.
Muraya si mkazi pekee anayekadiria hasara. Zaidi ya familia 10 zimeathirika, huku wakazi wa eneo hili wakiomba sekta ya zimamoto ya kaunti ya Kajiado kushughulikia kwa haraka mikasa ya moto inapotokea, huku wakilaumu sekta hiyo kwa kutowajibika, hali ambayo imewafanya kupoteza majumba na mali yao.
Plot amechomeka, hakuna kitu ametolewa. Boma mzima, angalau hakuna mtu amefariki, lakini hakuna kitu ametolewa.
Maureen Bosire, Runinga ya Look Up.
Naam, kwingineko.